Naam, habari za jioni mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo, ni matumaini yangu uko salama. Karibu kwenye taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima leo kutoka hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Fatma Hassan. Moto mkubwa ambao chanzo chake bado hakijajulikana umeteketeza karakana moja ya useremala katika mtaa wa Mkoani, kata ya Kalangalala, manispaa ya Geita mkoani Geita na kusababisha hasara inayokadiriwa kufikia zaidi ya shilingi milioni 10. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Mrisho Sadiki.
Tukio hilo limetokea alfajiri ya leo na limeacha simanzi kubwa kwa mmiliki wa karakana hiyo kutokana na kuungua kwa samani na vifaa vyote vya kazi vilivyokuwepo ndani ya karakana hiyo.
Tusema tu yani haijulikani chanzo cha moto ni nini. Basi sisi tunahisi labda ni watu au ni moto tu umetokea ghafla, lakini ni hivyo. Makadirio ya chini siwezi kuwa na nani sana, lakini tuseme kwa sababu kulikuwa na vitu vingi vya watu, kuna ma furniture zimeshatengenezwa, kuna makabati, kuna masofa pia. Na sasa thamani kama 18 inacheza humo, maana vitu ni vingi sana ambavyo vilikuwa hapa.
Hili ni tukio la pili la aina hii kutokea ndani ya kipindi cha wiki moja kwenye kata hiyo, ambapo karakana nyingine iliteketea kwa moto katika mtaa wa Nyerere na kusababisha hasara ya mamilioni ya shilingi. Baadhi ya majirani na mashuhuda wa tukio hilo waliopambana na moto huo kwa kutumia vifaa vya kawaida ili kuzuia usienee kwenye makazi yao na maeneo ya biashara, wamesema walilazimika kushirikiana kwa hali na mali kabla jeshi la zimamoto kufika.
Basi ile kutoka nje nikakuta sasa moshi mkali mkubwa na moto sasa umeizingira nyumba. Sasa majirani na watu wema wakaja ndani mwangu kuja kuchukua vitu, kuondoa, kutoa nje. Na kweli tulifaulu kutoa vitu vyote nje.
Nikafika eneo la tukio nikakuta watu wanaokoa na vingine vya kwangu vya nje viliungua, ila dukani ndani moto haujaingia. Ila miundombinu imeharibiwa sana na nyaya za umeme zote zimeteketea na moto.
Kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Geita, mrakibu mwandamizi Hamis Shaban Dawa, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba uchunguzi wa chanzo cha moto huo bado unaendelea.
Hapo eneo la Mkoani kuna kiwanda cha furniture ambacho wanatengeneza furniture na kuuza furniture, kimeshikwa moto. Kwa hiyo tulivyoenda pale, askari wakapambana na huo moto, lakini kuna hasara ambayo imejitokeza. Tunaendelea kuongea na mmiliki wa kiwanda hicho ili atuambie gharama yake ni kiasi gani cha hasara ambayo imejitokeza. Pia na chanzo hakijajulikana, kwa sababu yeye kwa maelezo yake alikuwa anasema muda wa kazi ulikuwa bado, maana hajafungua kiwanda, lakini moto ukaonekana umejitokeza pale.
Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Raia 14 wameuawa na kundi la wanamgambo wa RSF nchini Sudan wakati wakijaribu kukimbia kwenye viunga vya jiji la El Fasher magharibi mwa Darfur. Wanasheria wa dharura wa makundi ya haki za binadamu wanaofuatilia mzozo huo wamesema watu wengine wengi walijeruhiwa huku idadi kubwa ikiendelea kushikiliwa kufuatia mashambulizi la RSF siku ya Jumamosi. Siku mbili kabla ya shambulizi hilo, uongozi wa RSF umewataka wakazi kuondoka Darfur na kwenda Karni. Hili ni moja ya mashambulizi ambayo RSF inaendelea kufanya huko El Fasher ambako ni mji mkuu wa jimbo la Darfur Kaskazini tangu walipoacha Mei 2014. Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Channel 10 Plus. Wateule wa nafasi ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi katika ngazi ya kata jimbo la Monduli mkoani Arusha wamekumbushwa kuheshimu maadili ya kazi zao, kuzingatia sheria na kuwa waaminifu na kwa taifa. Tupate taarifa kamili.
Msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo Emmanuel Mpongo ametoa angalizo hilo katika semina iliyoandaliwa kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kutoka kata 20 za jimbo la Monduli, ambapo amesema uteuzi wao umezingatia vigezo vya sheria Na uadilifu wa kibinafsi. Mpongo amekumbusha kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni taasisi huru iliyopewa mamlaka ya kikatiba chini ya ibara ya 74 kifungu cha 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni wajibu wa kila msimamizi kulinda heshima hiyo.
Kwa jambo lolote lile, mmeshakula kiapo cha kujitoa wanachama, mmeshakula kiapo cha kutunza siri. Mnapaswa kufanya mawasiliano na viongozi akiwemo msimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi katika kipindi chote mtakachokuwa mnafanya kazi ya tume huru, kwani nyie ni watumishi wa Tume Huru ya Uchaguzi tangia mlipopata barua zenu za uteuzi.
Mafunzo hayo ya siku 3 yanayolenga kuimarisha utekelezaji wa majukumu kwa uadilifu na usawa yameshirikisha washiriki 40 kutoka kata 20, ambapo washiriki wamesema wako tayari kutekeleza wajibu wao kwa weledi.
Matarajio yangu ni kuwa baada ya mafunzo haya kila mtu atakuwa ameelewa katiba, kanuni na miongozo ya uchaguzi, kwa sababu uchaguzi ni mchakato. Kwa hiyo majukumu yote tutakabidhiwa ili tuweze kufanya uchaguzi katika hali ya amani.
Mategemeo yetu ni kupata mafunzo ambayo yatatuwezesha kufanya kazi yetu kwa weledi na kwa ufanisi wa hali ya juu ili kutekeleza matakwa ya Tume Huru ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mafunzo haya ni sehemu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu, ambapo Tume ya Uchaguzi inaendelea kuwekeza kwa wasimamizi wake ili kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru, wa haki na unaoaminika. Jamila Omar, Channel 10, Monduli, Arusha.
Omar. Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abbas Ahmed ametoa wiki 2 kwa uongozi wa manispaa ya Songea kuhakikisha wanaboresha soko la Bomba Mbili ili kuwawekea mazingira rafiki kwa wafanyabiashara kufanya biashara zao pamoja na kufungua maduka ambayo yalifungwa kwa kushindwa kulipa kodi. Rita Nyoni ana taarifa zaidi.
Wakieleza changamoto katika ziara kushitukiza ambayo imefanywa na mkuu wa mkoa Kanali Ahmed Abbas Ahmed, baadhi ya wafanyabiashara wanasema mazingira kufanyia biashara imekuwa ngumu kwa kuwa wanawakiwa na jua muda wote na ubovu wa barabara za kuingilia sokoni wakati wa masika zimekuwa sio rafiki kwa wateja wao.
Tunaomba mtusaidie sana sisi wamama ambao tunajisaidia tofauti na wanaume. Vile vyoo vile havitufai wala havisafishi vizuri. Tunakaa chini sisi tunapojisaidia, tunatoka na UTI. Mtusaidie mkuu wa mkoa, tunaomba.
Barabara kubwa ambayo inatoka mjini inavuka kwenda Njombe. Barabara hii ni hatarishi sana kwa wafanyabiashara. Soko letu limekaa sehemu hatarishi sana. Ni ajali nyingi sana zinatokea hapa mtoni.
Tuliambiwa kuna mikopo imetoka. Mikopo tukaambiwa kama kuna mikopo tutasaidiwa sisi wajasiriamali, iwe ya vikundi iwe mtu mmoja moja, lakini hakuna tulichokijua na kilichoendelea.
Kwa upande wa mkuu wa wilaya ya Songea Kapenja Manile amekiri kuwepo kwa changamoto hizo, huku mkuu wa mkoa Kanali Ahmed ametoa wiki 2 kwa manispaa kufanya maboresho pamoja na kufungua maduka yote ya wafanyabiashara walioshindwa kulipa kodi.
Kama ungesema mapema ungeona vitu vingi vimerekebishwa. Au unavyoviona hapa ndio uhalisia wenyewe. Ama ni mapungufu hayo uliyoyaona kwa kweli ndio hali halisi. Na naomba tu maelekezo yako kwa kadiri utakavyoona inafaa.
Sasa niwaagize, kama huyu mtu mnamdai milioni 50,000, ni vema akalipa kidogo kidogo, 10, 20, 30, amalize ili huko anaendelea kufanya biashara. Lakini mkishaloki pale, manake hata hizi za kulipa kidogo kidogo hafanyi, hawezi. Kwa hiyo hili eneo hili mimi naagiza wale wote mliowafungia kwa sababu ya kudaiwa, wafungulieni, alafu wawekeeni utaratibu wa kulipa kidogo. Ukifunga maana yake hawa watu tumewaletea umaskini, na sera ya serikali ni wakurudishia unafuu wa maisha ili watu waweze kujikimu.
Kutoka Ruvuma, Ditanyoni, Channel 10.
Zaidi ya wahamiaji 68 wamefariki dunia baada ya boti iliyokuwa imebeba takriban watu 150 kuzama jana Jumapili katika pwani ya jimbo la Abyan kusini mwa Yemen kufuatia hali mbaya ya hewa. Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la uhamiaji IOM, miili ya watu 68 imepatikana huku wengine makumi wakiendelea kutafutwa. IOM imethibitisha kuwa watu 12 wameokolewa kutoka kwenye ajali hiyo. Taarifa zinasema kuwa wahamiaji wengi waliokuwa ndani ya boti hiyo ni raia wa Ethiopia waliokuwa wakielekea mataifa ya Ghuba kutafuta maisha bora. Mkuu wa IOM nchini Yemen, Abdusattar Isov, amesema boti hiyo ilikuwa imebeba wahamiaji 157 na amelitaja tukio hilo kuwa la kuhuzunisha na linaloonyesha hali hatarishi inayowakumba wahamiaji wa pembe ya Afrika. Yemen inatajwa kuwa njia kuu ya uhamiaji kwa maelfu ya watu kutoka pembe ya Afrika wanaojaribu kufikia nchi kama Saudi Arabia kupitia njia za baharini zisizo salama. IOM inakadiria kuwa na mamia ya wahamiaji wamekufa au kupotea katika ajali kama hizi katika kipindi cha miezi ya hivi karibuni. Naam, wananchi wapatao 289 wamegundulika na tatizo la mtoto wa jicho ambapo kati yao 97 wameshafanyiwa upasuaji katika hospitali ya Medwell iliyoko Kibaha mkoani Pwani kwa kushirikiana na hospitali ya KSIJ Eye Center iliyoko Temeke jijini Dar es Salaam. Margaret Malisa anaripoti.
Jumuiya ya KSIJ Jamaat waliandaa kambi ya siku 3 katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, na waliojitokeza katika kambi hiyo kufanyiwa uchunguzi wa afya ya macho bure walikuwa wananchi 4471, na waliokutwa na matatizo mbalimbali ya macho walipewa matibabu bure ikiwemo dawa na miwani ya kusomea bila malipo pamoja na upasuaji wa mtoto wa jicho.
Tunawashukuru wadau wetu Better Charitable Trust ya UK na Charity Vision ya Dodoma katika kufanikisha zoezi hili kwenda salama na watu kufanyiwa operation bure na kuweza kurudi katika hali yao ya zamani. Wananchi tunaomba mnaposikia matangazo haya, huduma hizi ni za bure kweli, tujitokeze kwa wingi watu.
Baadhi ya wananchi waliopata matibabu mbalimbali ya macho wameshukuru uongozi wa jumuiya ya KSIJ Jamaati pamoja na wadau wengine walioandaa kambi hiyo ya siku 3.
Tatizo hili limeanza toka mwaka jana nilipoanza kujitokeza kwa zaidi. Nikaja hapa na nimepokelewa vizuri na huduma zao ni nzuri sana.
Kwa kweli nashukuru sana, nimepata matibabu ya kutosha.
Mtaalam wa macho kutoka katika hospitali ya Medwell, Zain Humbaro, amesema Medwell wataendelea kufanya upasuaji wa wagonjwa waliobaki na wakashauri wananchi kujenga mazoea ya kupima afya ya macho mara kwa mara ili kubaini tatizo hilo mapema.
Sababu kubwa ya upofu wa macho ni mtoto wa jicho, asilimia zaidi ya 50. Uzuri ni kwamba ugonjwa unatibika, mtu anafanya operation anaona tena.
Margaret Malisa, Channel 10.
Asante Margaret Malisa kwa taarifa hiyo. Wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi 38 katika halmashauri ya wilaya ya Bunda mkoani Mara wameapishwa kujiondoa kuwa mfuasi wa chama chochote cha siasa huku wakitakiwa kuzingatia mafunzo na maelekezo waliyoyapata usimamizi kipindi cha uchaguzi. Mwanahabari wetu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata ambao ni 14 kutoka jimbo la Bunda na 24 kutoka Mwibara, na hapa ni kiapo siri kuitunza. Kiapo kirasmi kujiondoa kuwa shabiki wa chama chochote cha siasa, bali kwenda kutekeleza jukumu hili kwa misingi ya sheria.
Kiapo cha kwanza walichokula ni kujitoa kama msimamizi katika ngazi ya kata, Ni mwanachama wa chama chochote, kwa wamekula kiapo cha kujitoa kwenye chama kwa kipindi cha uchaguzi, lakini pia wamekula kiapo kingine cha pili cha kutunza siri za uchaguzi. Kwa hiyo hiyo ndiyo kazi kubwa ambayo tunaifanya. Tumeanza kuifanya leo na tutaendelea nayo kwa siku hizi mbili zilizobaki, yaani siku 3 jumla.
Mafunzo haya ya kuwajengea uwezo ni kuhakikisha wanatimiza majukumu yao kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC.
Ambapo lengo kubwa la mafunzo haya ni kuwafundisha hawa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata namna ya kwenda kutenda haki, namna ya kusimamia uchaguzi kwa kufuata kanuni, taratibu na miongozo ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Watu wanaopewa mafunzo ni 38. Tunategemea matokeo chanya kwa sababu watu wanaotoa mafunzo haya wamejipanga vizuri na tunategemea wataelewa na wataenda kutekeleza kile ambacho wamejifunza.
Baadhi ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata wanasema wanatarajia mafunzo hayo yatasaidia sana katika kutekeleza majukumu yao na haki kuitenda.
Sisi kama wana mafunzo au wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi tunaahidi kufanya kazi na kusimamia uchaguzi kwa haki ili tuweze kupata amani na tuweze kupata viongozi wale bora ambao wanastahili.
Tegemea kwenda kuyafanyia kazi yale yote tutakayoelekezwa ndani ya semina hizo, kuyafanyia kazi bila kupindisha kwa namna yote ile.
Musa Makali, Channel 10, Mara.
Ya TANESCO limezindua rasmi mfumo wa kupokea taarifa za siri maarufu kama Whistleblower Portal unaolenga kulinda watoa taarifa dhidi ya vitisho na kulinda maadili. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya huduma kwa wateja TANESCO Irene Gowele amesema mfumo huo umeanzishwa kurahisisha upokeaji wa taarifa kutoka kwa wananchi pamoja na upokeaji wa taarifa kutoka kwa wafanyakazi wa TANESCO na wadau wengine kuhusu vitendo vya wizi wa mali za shirika, rushwa, huduma za uharibifu wa miundombinu ya umeme na vitendo vya unyanyasaji visivyofaa katika mazingira ya kazi.
Ikiwa ni eneo la uhujumu au uharibifu wa miundombinu ya umeme, lakini pia wizi wa mali za shirika ambao umekuwa ukijitokeza katika maeneo mbalimbali nchini. Lakini pia mfumo unalenga kupata taarifa za vitendo vya rushwa ambavyo vimekuwa vikijitokeza kwa baadhi ya watumishi ambao si waaminifu ndani ya shirika. Lakini vile vile mfumo huu utatusaidia kuweza kupata taarifa za unyanyasaji wa kijinsia katika maeneo ya kazi.
Irene amesema ujio wa mfumo huu mpya ni hatua muhimu ya kimageuzi katika utendaji kazi wa shirika hilo na unalenga kuimarisha uwajibikaji, kudhibiti uhalifu, kulinda watoa taarifa dhidi ya vitisho na kuongeza uaminifu wa umma kwa TANESCO.
Mtumiaji ataweza kuingia katika tovuti yetu ya shirika ya www.tanesco.co.tz na pale atabonyeza kiungo cha Whistleblower Portal, ambapo atakutana na fomu itakayomwezesha kujaza taarifa zake kwa siri na kuweza kuisubmiti kuja kwa TANESCO ili kufanyiwa utekelezaji.
Margaret Itala, Channel 10.
Na kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu, wasimamizi wa uchaguzi mkoa wa Mbeya wamehimizwa kusimamia sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi ili kuepuka changamoto zinazoweza kuleta mpasuko na malalamiko kwa wananchi. Epimachus Apolinari ana undani wa taarifa hii.
Rai hiyo imetolewa na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mbeya mjini na Uyole Anameri Joseph wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya siku 3 kwa wasimamizi wa uchaguzi, ambapo amesema utekelezaji usiozingatia misingi ya kisheria unaweza kuathiri mwenendo mzima wa uchaguzi na kupelekea kukosekana kwa amani katika kipindi hiki cha uchaguzi, huku mratibu wa uchaguzi jimbo la Mbeya mjini na Uyole Gregory Emmanuel akivitaka vyama vya siasa kuleta wagombea wenye sifa.
Miongozo na fuateni na tekelezeni maelekezo mbalimbali yatakayokuwa yanatolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Someni katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo na fuateni na tekelezeni maelekezo mbalimbali yatakayokuwa yanatolewa na tume. Tutakapokuwa tunaendelea na utendaji wetu wa kazi, kuna maelekezo mbalimbali yatatolewa. Naomba tuyazingatie
Wataweza kutekeleza majukumu yao ipasavyo na kwa tija. Na kwa kweli kwa vyovyote vile nitoe rai kwa vyama vya siasa watuletee wagombea wazuri, alafu wakakutane uwanjani wakapige sera zao, wazinadi sera zao. Wananchi tunawapa shime waweze kutokeza kwenye mikutano ya kampeni ili waweze kusikiliza sera za wagombea na vyama, na tarehe 29 Oktoba wajitokeze kupiga kura ili waweze kuchagua viongozi wanaowapenda.
Baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi waliohudhuria mafunzo hayo wameeleza namna watakavyoenda kutekeleza majukumu yao na kusimamia misingi ya kisheria na haki ili kuepukana na changamoto za uchaguzi katika maeneo yao ya kazi.
Kiukweli tumefurahi na tumeyapokea mafunzo haya kutoka Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa. Kama ambavyo tumepewa maelekezo na tutaendelea kupewa maelekezo. Maelekezo haya tumeyapokea na tutaendelea kuyafanyia kazi. Tutafanya kazi kwa weledi na umakini mkubwa ili kutenda haki sawa na kuepusha malalamiko.
Na tumejisikia vizuri kupata mafunzo haya ili tuweze kupata nafasi na fursa ya kufanya vizuri kwenye zoezi hili la uchaguzi. So tumepokea kwa furaha.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Asante Epimachus Apolinari kutokea huko mkoani Mbeya kwa taarifa hiyo. Na taarifa yake basi inakwenda kutupa nafasi ya kuweza kuziangaza habari za biashara na uchumi.